Hello guys, mambo! Leo naenda kuwaonyesha kitu cha tofauti kidogo. Tunaenda kutengeneza kibanio na kibanio hicho kinakuwa ni kibanio kimoja lakini kina style mbili tofauti. Kwa hiyo ni kibanio kimoja, style mbili. Kwa hiyo ni 2 in 1. Let us get started. Okay guys, hatua ya kwanza, hakikisha unaloesha nywele zako vizuri ili ziweze kuchanika vizuri, kisha unazichana ziweze kunyooka. Baada ya hapo unakata mstari katikati ya kichwa chako, yani kama unataka kusuka nywele ya kwenda nyuma, katikati ya kichwa chako unakata mstari na hakikisha mistari yako imenyooka pande zote mbili kama hivyo. Hizo nywele za pembeni unaweza ukazibana tu na vibanio au na viraba band ili zisichanganye na hizo za katikati. Baada ya hapo, ule mstari ambao umeukata katikati, ile nywele unaigawanyisha katika vifungu vinne, kisha unabana na rubber band, na hakikisha rubber band zako ni imara na ni nyeusi zile ndogo ndogo, lakini ziwe imara guys. Yep. Kwa hiyo nazibana hizo nywele vifungu vyangu vyote vinne. Kwa hiyo unazibana namna hiyo mpaka vifungu vyote vinne viwe vimeshakamilika, na kama unaona mistari haijakaa sawa unarekebisha ili ikae vizuri. So tunaenda kufanya vifungu vinne as I told you guys. Vifungu vyetu vinne tayari vimeshabanwa kama ambavyo unaona kwenye huo mstari wetu wa katikati. Baada ya hapo naanza kuviriga hiyo nywele ya mbele, kisha naivirigia kwenye kifungu cha nywele ya pili, na nitaendelea kuivirigia kwenye kifungu cha nywele ya tatu kama hivyo mpaka nifike mwishoni, kisha nabana na rubber band kama ambavyo unaona guys. Yeah. Baada ya hapo ile nywele zako ambazo zimebaki sasa unazilowesha tena na maji, kwa maana zinaweza zikawa zimekauka, kisha unazichana vizuri, na kisha unaweza ukatumia kitu chochote, product yoyote ambayo wewe una uwezo wa kuitumia ili kubana nywele zako. Kisha unachukua brush yako unachana na kuzinyosha vizuri. Baada ya hapo unaziunganisha na kuzifanya fungu moja, unabana na unabania hapa juu ya kisogo chako guys. Kwa hiyo unavyobana, yani kile kiponytail chako, kifungu chako kikae juu ya kisogo chako, sio chini ya kisogo. Baada ya hapo unachukua mtandio au scarf yoyote, unafunga nywele zako ili ziweze kushikamana vizuri na ziweze kulala vizuri. Kwa hiyo unafunga namna hiyo na kisha umekaza vizuri. Yeah. So kwenye style yetu ya leo tunatumia hiyo nywele ya Water wave kutoka Darling. Yeah, inaitwa Water wave, na ukifungua kwenye packet yake unakuta vibunda viwili ambavyo vina ujazo mzuri namna hiyo. Kama nilivyowaambia, Darling wana nywele ambazo zina ujazo mzuri na zinatosheleza guys. Kwa hiyo kwenye packet yake moja unakuta hivyo vibunda viwili na ina wimbi zuri. So tunatumia hiyo kofia ya netineti, unaiveshia kwenye mdoli guys. Kuwa na mdoli kwenye hii style ni kitu muhimu sana. Wengine mnaniulizaga kama huna kichwa cha mdoli utumie nini? Hamna mbadala, lazima uwe na kichwa cha mdoli ili uweze kufanya hii style. Kisha unatumia sindano ya crochet ku crochet nywele zako. Hii nywele au hii rasta imeshajichambua, huna haja ya kuchambua. Kwa hiyo unachukua nywele moja moja unaanza ku crochet. Kwa hiyo faida yake nyingine ni kwamba hautapata shida kwenye kuichambua kwa sababu imeshachambuliwa na wimbi lake halivurugiki. Kwa hiyo na crochet juu kidogo ya kofia, sianzii chini kabisa. Kama ambavyo unaona kuna nafasi nimeacha huko chini. Kwa hiyo kwenye huo mstari wa kwanza nahakikisha naweka nywele karibu karibu, na ninavyo crochet naweka upande mmoja mrefu upande mmoja mfupi ili nipate urefu mimi ninaotaka, lakini unaweza tu ka crochet kawaida, yani ukaweka nywele ilingane tu. Kama ambavyo unaona mstari wangu wa kwanza nilishaumaliza, na nilivyokuwa naendelea ku crochet mistari mingine nilikuwa narukaruka nafasi, na pia zile rasta nilikuwa naziweka rasta tatu tatu, kisha nikaendelea ku crochet mpaka nimefikia hiyo eneo la juu. Na nikifika hapo juu kabisa naziweka hizo rasta karibu karibu tena, kwa sababu hapo ni sehemu ambayo tunaenda kupafunga ili hiyo kofia isionekane. Kwa hiyo naziweka karibu karibu, na kumbuka kuanzia mstari uliofuatia wa pili kutoka chini niliweka rasta tatu tatu. Kwa hiyo siku crochet kwa kutumia rasta moja moja kama nilivyofanya mstari wa kwanza. Kwa hiyo mpaka namaliza nimemaliza na rasta tatu tatu, na Kumbuka nimekuambia kwamba huku mbele huku juu unaweka rasta karibu karibu mpaka panafunga, kofia inakuwa haionekani. Baada ya hapo unaivua kofia kwenye mdoli, kisha unachukua, unaona hiyo nafasi ambayo tuliiacha kwenye kofia, hiyo ina umuhimu wake. Kwa hiyo unaona hapo kuna kitundu pia kimeingia humo ndani. So natumia hiyo elastic nyeusi ambayo ni nyembamba. Unaweza kutumia hata zile elastic za kawaida za kushonea nguo, yani zile elastic za kawaida unaikata ili iwe nyembamba kisha unaitumia hiyo, lakini mimi natumia hiyo elastic yangu nyembamba ambayo ni nyeusi. Kwa hiyo ile sehemu ya kofia ambayo iliyobaki naiviriga kushuka chini mpaka nafasi inakuwa haionekani tena, yani kwamba inafika kabisa inalingana na nywele. Baada ya hapo naingiza ile elastiki sasa, nimeikunja kwangu mara mbili kwa sababu ya kwangu ni nyembamba sana, lakini kama kwako nene kidogo unaweza ukaingiza yenyewe. Kibanio chako kitakuwa na umbo kama kimtungi hivi, unaingiza mkono ili nipate hivyo kama vi clippings, kama vijitana hivi. Kwa hiyo nimevikata kwa size hiyo viwili tu. Kisha natumia uzi wa kawaida wa kushonea nguo na sindano ya kawaida ya kushonea, na nashonea hivyo vijitana upande wa sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Kwa hiyo sehemu ya mbele tayari nimeshashona kama hivyo unavyoona, yani kwa ndani nimeshonea vizuri, lakini hakikisha uishoni ile elastic ambayo umeingiza. Kwa hiyo sehemu ya mbele tayari, nakuja tena kushona sehemu ya nyuma huko ambako kamba zinaning'inia. Kwa hiyo nashona kwa ndani, yani kile kitana kinaangalia ndani ya kofia. Baada ya hapo, kwa hiyo ile sehemu ya nyuma, kile kitana cha nyuma kinaenda kuchomekwa kwa nyuma ya kidunguli changu cha nywele ambacho nimekibana, na kitana cha mbele na kichomeka mbele ya kile kidunguli cha nywele yangu, na kichomeka kinaangalia upande wa kidunguli, yani nachomeka mpaka chini kwenye nywele zangu asilia, lakini hakikisha haujichomi guys. Kisha natumia zile kamba sasa ninazivuta ili kukaza sasa kibanio changu kiweze kufit kwenye kile kidunguli cha nywele yangu asilia, kisilegee. Baada ya hapo, kama ambavyo unaona, nimechukua tena rasta nyingine kidogo, nimeivirigia pale kwenye ule mkia wa hiyo kibanio ili kutengeneza tu shape nzuri. Na baada ya hapo na spray nywele yangu vizuri kama hivyo kuipa mng'ao, natumia hiyo sheen spray ya TCB. Na mpaka hapo nimemaliza na style yangu ya kwanza namna hiyo, nimebana ponytail na nywele yangu imekaa vizuri. Pia unaweza ukabana hii nywele kwa style mbili. Kwa hiyo style yetu ya pili, natoa ile kamba ile elastic ya ambayo niliingiza kwenye ile kofia, ninaichomoa yote, kofia inabaki ikiwa tu na vile vijitana. Kisha sehemu ya mbele naipachika mbele kabisa ya kichwa changu kwenye nywele zangu, na sehemu ya nyuma nakuja kuipachika huku nyuma chini ya kisogo changu. Kwa hiyo naichomeka hivi ili iweze kushika. Kwa hivyo vitana kazi yake ni kuchomekeka kwenye nywele yako asilia na kufanya hiyo nywele yako iwe stable. Kisha natumia chupio kuishikiza hiyo nywele ili ikae vizuri na kuitengenezea shape nzuri. Unaweza kuzinyanyua kidogo kisha unazichomekeza chupio ili mradi tu upate shape nzuri na umbo zuri la style yako na kichwa chako kikae vizuri na pia inakuwa stable. So there we have second style guys. Kwa hiyo kibanio kimoja, style mbili. Thanks for watching. I love you.